Kaunti ya Kitui ambapo mbunge wa Kitui Kusini Dr. Rachael Nyamai amewataka wananchi wanaoishi ndani ya msitu wa South Kitui Game Reserve kuondoka mara moja, akisema eneo hilo limekuwa maficho ya wahalifu na hivyo kuzorotesha amani katika wadi ya Mutha na mipaka ya kaunti ya Kitui na Tana River. Akizungumza katika mkutano wa waendeshaji bodaboda ulioandaliwa katika wadi ya Kauwi, Kitui Magharibi, Dkt. Nyamai alisikitishwa na kisa cha wiki iliyopita ambapo wahalifu wanaoshukiwa kuwa wafugaji wa ngamia walivamia familia 20, kuchoma nyumba na mali zao na kuwaacha bila makazi.
Eneo la Mutha iliyoko eneo bunge la Kitui Kusini, kaunti ya Kitui imeendelea kushuhudia utovu wa usalama na vurugu za mara kwa mara. Mbunge wa Kitui Kusini Rachael Kaki Nyamai amehuzunishwa na jinsi wenyeji wa Mutha Kitui wanaendelea kuhangaishwa kwa kuchomewa nyumba na mali yao na watu wanaokisiwa kuwa wafugaji wa ngamia kutoka kaskazini mashariki mwa Kenya na hata kusababisha maafa.
Watu wetu wamechomewa nyumba zaidi ya 20 wiki hii, na watu wale wanatuchomea ni watu ambao wanatoka Marsabit, wengine wanatoka Garissa, wengine wanatoka Isiolo, wameleta ngamia ndani ya msitu wa South Kitui Game Reserve. Na ndani ya huo msitu hakuna mzee wa mtaa, hakuna assistant chief, hakuna chief na hakuna DCC. Tunataka kusema hatutakubali watu wetu kuendelea kuuawa.
Kaki akisema kuwa Wizara ya Usalama wa Ndani lazima ichukue hatua za haraka kwa kuondoa watu wote wanaoishi ndani ya hifadhi hiyo ili kurejesha usalama, akieleza kutoridhishwa na baadhi ya maafisa wa polisi walioko eneo hilo, akidai wamekuwa wakipokea hongo kutoka kwa wahalifu na kutaka wahamishwe mara moja.
Tunasema ya kwamba tunataka serikali iingilie kati, wafanye kama vile walifanya mwaka wa 2016. Wakora wakatolewa kwa msitu, ndio watu wa Kitui South wakapata amani. Watu watauawa mpaka lini? Sisi tunataka kusema, Your Excellency, hawa watu hakuna mtu anapiga kura ndani ya msitu. Watu wote ambao wako ndani ya msitu watolewe. Polisi wale ambao wamepewa pesa ndio watu wetu waendelee kukaa kwa msitu hapo wakiuawa, hata wao watolewe huko. Ingie kwa rais ajue, ingie kwa Murkomen ajue, ingie kwa ofisi ya Molo ajue.
Aidha, viongozi wa chama cha National Liberal Party NLP wameungana na sauti za wananchi kulaani vikali vitendo hivyo na kuomba serikali kuu pamoja na ya kaunti kushughulikia changamoto ya usalama katika eneo hilo, pia wakipigia upato familia zilizoathirika kufidiwa.
Nataka kuita viongozi wote ambao walichaguliwa na watu wa Kitui wafike Mutha, waangalie security ya Mutha, waangalie ulinzi wa watu wa Mutha, watu wa Mandongoi, watu wa Katumbi na watu wa Kathongo. Wanataka security kama wale wa Kenya wengine.
Hakuna kura moja ama mbili, kura ni kura. Wale wengine kama kina gavana, senator, hatujui kwa nini mmenyamaza juu ya hii insecurity, na au ni watu wale waliwachagua.
Fredrick Wambua, Undugu TV.